Naye. Hii ni bahati ya pekee inayotokana na msalaba mtakatifu. Basi ndugu zangu Wanaibaga, nipende kuwapongeza kwa kuwa hiki ni kituo ambacho tutakaa na msalaba mtakatifu kwa muda wa masaa zaidi ya 14, yaani kuanzia sasa mpaka kesho asubuhi. Ndugu zangu, popote ulipo msalaba lazima kuna mwitikio fulani. Wengine wanachukulia chanya, wengine hasi, wengine wanasema mnaabudu sanamu, wengine nini. Lakini ndugu zangu, katika imani Katoliki msalaba tunaufahamu. Hiki ni chombo cha wokovu. Chombo cha nini? Cha wokovu. Hiki tunakifahamu ndio njia pekee ambayo aliitumia Bwana wetu Yesu Kristu kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi. Ikumbukwe katika kitabu cha Mwanzo tunasoma kwamba Adamu, binadamu wa kwanza, alitenda dhambi kwa kula mti wa tunda. Alikula tunda la mti. Hivi dhambi iliingia duniani kupitia mti. Mungu mwenyewe kwa hekima yake aliipenda kuifuta hiyo dhambi na adhabu yake kupitia mti pia, ambao sasa si mti wa tunda, si tunda la mti tena, bali ni mti wa msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametundikwa. Hivi sisi kama Wakatoliki ni fahari yetu, ni fahari tena kubwa, na inatupasa kuona fahari juu ya msalaba mtakatifu, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ikumbukwe kuwa adhabu hii ya kutundikwa msalabani ama kifo cha msalaba, kusulubiwa, ilikuwa inatolewa kwa wale tu ambao walionekana wana makosa makubwa na kwa raia walio nje ya Roma, yaani wale watumwa wa Rumi. Hivi adhabu hii walipewa wale wanyang'anyi, waovu na wenye makosa makubwa tu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alitumikia adhabu hiyo kwa unyenyekevu ili tu atukomboe sisi, si kwa sababu alikuwa na dhambi, bali kwa sababu ya upendo wa Mungu wa kutaka kumkomboa mwanadamu na arudi katika hali yake ya mwanzo, hali ya utakatifu. Kuanzia hapo na kuendelea, msalaba umepata maana mpya ndani ya imani na ndani ya Kanisa Takatifu Katoliki. Msalaba sasa unatumika kama chombo cha wokovu, kisakramenti cha pekee chenye nguvu, na Wakristo wengi wamekuwa wakisali katika sehemu mbalimbali njia ya msalaba, wakikumbuka njia ya mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliipitia wakati wa ukombozi wa mwanadamu. Hata kanisa letu tuna vituo pembeni vya njia ya msalaba. Hivi ndugu zangu, msalaba kwa namna ya pekee si kuabudu tu sanamu, wala sisi hatuabudu sanamu kama wengi wanavyodhani, bali tunaabudu ule wokovu ambao ulitundikwa juu ya msalaba pale Kalvari, ambao kwa kupitia njia hiyo ndiyo kanisa, ndiyo imani yetu imezaliwa. Ikumbukwe kuwa hakuna kanisa bila mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waisraeli wakiwa wametoka utumwani Misri wakielekea nchi ya ahadi Kanaani, walikutana na changamoto mbalimbali ikiwepo kukosa maji, chakula na shida kadhaa, kwa kuwa safari ya miaka 40 ilikuwa ngumu. Hivi kuna muda walimnung'unikia Mungu na Musa wakisema, je, hayakuwepo makaburi ya kutosha huko utumwani Misri ambako tulikaa na kula na kukaa jirani na masufuria ya nyama, lakini ukatuleta hapa jangwani tufe kwa njaa? Mungu kwa upendo wake aliyokuwa amewatoa wana wa Israeli alichukizwa nao, na hivi alituma nyoka kuwaua watu hao. Lakini walipotambua uovu wao na kosa lao, walimuomba Musa awaombee msamaha kwa Mungu. Na Musa alipomwendea Mungu, Mungu alimwamuru Musa amuinue nyoka wa shaba juu ya mti, na yeyote atakayemtazama kwa imani pindi anapogongwa na nyoka hao atapona. Msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristu una nguvu kubwa zaidi ya nyoka yule aliyeinuliwa, nyoka yule aliyeinuliwa wa shaba kule jangwani. Kwa kuwa hii si ishara tena, bali yoyote atakayemtazama Kristu anayeteseka msalabani anapata uponyaji wa mateso yake, ambayo ni mateso madogo sana ukilinganisha na mateso aliyoyavumilia Bwana wetu Yesu Kristo. Leo kwa namna ya pekee sisi Wanaibaga tumepata nafasi ya kutafakari, kukesha, kusali na kuabudu msalaba mtakatifu, tukikumbuka kuwa ndiyo kiini cha imani yetu, imani Katoliki, imani ambayo yote sote tunaikiri. Ndugu zangu, Tunapoabudu fumbo hili takatifu la ukombozi wetu kupitia njia ya msalaba, tutambue kwamba tunapeleka shida zetu zote, matatizo yetu yote, dhiki zetu zote, tukiomba furaha, matumaini, amani katika maisha yetu, tukitambua yeye tunayemuomba amepitia mateso makubwa kuliko yale ambayo tunayo sisi. Msalaba kwetu wa Katoliki ni kitu cha fahari sana ambacho sote tunajivunia. Ni chombo cha wokovu, ni usalama kwa walio na mashaka, ni ukuta wanaosumbuliwa, ni mlinzi wa wajane, ni ngao ya milele, ni hekima kwa wajinga, ni falsafa ya utawala, ni utukufu kwa wafia dini, ni furaha yetu sote, ni msingi wa kanisa, ni nguvu ya udhaifu, ni tiba ya magonjwa ya mwili na roho, ni mkate walio na njaa na ni kinywaji cha walio na kiu, na nguo walio na uchi, na maana zingine mbalimbali. Hivi ndugu zangu, leo kwa namna ya pekee, kama vile ambavyo huwa tunaalikwa siku ya Ijumaa Kuu tunapotafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukialikwa na shemasi ama padre akisema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake, nasi huwa tunaitikia njooni, njooni tumwabudu. Tunapata nafasi hiyo pia leo tukiabudu kwa uchaji msalaba mtukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa namna ya pekee huu tulionao huwa unazunguka katika mwaka wa Jubilei Kuu pekee, yaani toka ulivyozunguka mwaka 2000 umezunguka tena mwaka 2025, utazunguka tena mwaka wa Jubilei Kuu ya imani, yaani mwaka 2050. Kwa ni bahati ya wachache kuugusa na kuabudu msalaba huu mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ndiyo kiini cha imani yetu. Ni mwaliko wa pekee kwa wanaibaga kukesha na Bwana wetu Yesu Kristo anayeteseka msalabani, kuona fahari juu ya msalaba, kuona kuwa hiki ndicho chombo cha wokovu wetu. Ikumbukwe kuwa pale msalabani Yesu aliteseka akiwa amepanua mikono yake kudhihirisha kuwa hakuna mtu hata awe mnene kiasi gani ambaye upendo wake hautaweza kumkumbatia. Ameinamisha kichwa chake ili yeyote atakayekuja kumwabudu amwangalie kwa jicho la upendo, na daima yeye hutupenda sisi, na ndiyo maana alijishusha akaachana na umungu na kuona si kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali akatwaa umbo la ubinadamu, naam, na akawa mtii hata mauti, hata mauti ya msalaba, ili atukomboe mimi na wewe. Karibuni ndugu zangu, tuabudu msalaba mtakatifu kwa heshima ya pekee, na tukeshe nao tukiomba, tukisali, tukiimba na kuabudu mbele ya msalaba mtakatifu kwa neema zetu, familia zetu na watoto wetu na vizazi vyote ambavyo miaka 25 ijayo pengine hawatapata nafasi ya kuona msalaba huu mtakatifu. Karibuni sana tuabudu na tumsifu Yesu Kristo.